Imamu al-Ghazali asema hii ni shirki inaopenya, ni shirki inaopenya katika ibada na maisha na moyo wa binadamu zaidi ya wembamba wa uzi unavyopenya katika tundu yake ya sindano. Yani watakiwa uwe very careful, yani uwe na tahadhari ile ya dika ya mwisho. Alitoa mfano akisema, pana bwana alikuwa kutembelewa, alitoka umra ama alitoka haji. Kaida mtu ametoka sehemu tukufu, marafiki zake, ndugu zake, majirani zake wala kumtembelea. Basi ameketi, amwambia mtumishi wake, mletee mgeni wangu maji ya nini? Maji ya Zamzam na tende za ajwa. Ule mfanyikazi akaenda. Maskini yule bana amekaa, ikampitia ile wembamba wa uzi wa shirki aghrad, kwa lengo ataka huyu aliyekuja kunitembelea ajue kwamba hii si hija yangu ya mara ya hebu mgeni wangu usimletee maji ya Zamzam na tende za ajwa ile ya mwaka jana, anataka umletee hii ya safari hii. Hakumwambia kwa bwana mimi si hija ya kwanza hii, hii ni hija ya pili ya tatu nimekwenda. Amemwambia amekwenda ameingia namba 7 kule akairusha kule. Shetani huku pa ashamtilia goli, ameondoka na shirku aghrad. Hatari sana yani. Yani watakiwa wewe amali yako uilinde kuliko mamilioni na kuliko kitu cha thamani chochote ambacho kwamba uko nacho. Linda sana amali yako, wa illa itakuwa waingia katika shirku aghrad. Lakini je, mwenye shirku aghrad atolewa katika Uislamu? La hasha wa kama.